الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu zangu watukufu waumini, tunamuomba sana Allah tabaraka wa taala ajalie kwamba sisi ni miongoni mwa wale ambao Allah tabaraka wa taala amewateremshia utulivu wa kweli. Kadhalika tuwe miongoni mwa wale ambao hivi sasa wamezungukwa na malaika viumbe watukufu wasiohongeka kwa hongo aina yote ile, watiifu mbele ya Mola wao. Tofauti na viumbe wanadamu wakipewa majukumu ya kulinda amani pahala au kusimamia jukumu pahala, basi mwanadamu ni dhaifu sana, anaweza akawa tayari kuhongwa na akaacha kufanya ufanisi wa ile kazi iliyotumwa. Man ghashana falaysa minna. Lakini viumbe hao tukufu malaika hawana hivyo. Kwa Allah jalie kwamba sisi ni miongoni mwa wale ambao wamezungukwa na viumbe tukufu malaika na tumefunikwa na rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fahari iliyoje kwamba wewe ni miongoni mwa wale ambao wanaotajwa mbele ya Allah katika kikao kitukufu cha wale Allah na mukarrabuna minal malaika, afu wewe unatajwa mbele yao. Allah ajalie kuwa miongoni mwa hao wanaotajwa huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote hayapatikani isipokuwa kwa ikhlasi ya kweli mimi na wewe ya kuja kwetu katika eneo tukufu kama hili. Tupo kwa ajili ya Allah kweli kweli au vinginevyo. Inshallah ajalie kwa miongoni mwetu sote tuko kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea leo na kitabu chetu cha Al-Fiqh Al-Muyassar, Albabu Thani, mlango wa pili ambao unazungumzia fi zakati dhahabi wal fidda, unaozungumzia juu ya zaka ya fedha na dhahabu. Mlango unaozungumzia juu ya zaka ya fedha na dhahabu. Uislamu hii ndo asili. Yawezekana kuna watu bado wana mahesabu haya au wanaishi na mali ya fedha na dhahabu, ingawa kwa dunia sasa mambo yamekuwa tofauti. Ukisikia fedha, maanake si fedha hii unajua wewe ya shilingi ya Tanzania, madini ya fedha. Na ukisikia dhahabu, maanake ni madini ya dhahabu. Hasa wakati huo Waislamu waliokuwa wakati huo Waarabu, wakati huo Makureishi, ilikuwa mambo yao ni dinari, dirham. Dinari ni fedha, ni dhahabu, dirham ni fedha, madini ya fedha. Walikuwa wakiita majina hayo.
Kwa vipande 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 vipande, na kwa ndio bidhaa zao hizo. Na ilikuwa mara nyingi mbadilishano ndio maisha. Tunaishi kwa kubadilishana, chukua hichi nipe hichi. Sasa hivi tumetoka kwenye mahesabu hayo, sasa tuna kila watu na eneo lao wana kitu kinachoitwa fedha, kwa maana si madini, fedha ambayo inatumika pale. Kwa Tanzania inaitwa shilingi. Kwa hiyo tukizungumzia zaka ya fedha na dhahabu, turudi kwenye mahesabu ya mimi na wewe leo, kwa kiwango kile kile cha dhahabu ile ambayo iliyokuwa ikifanyiwa zaka wakati ule, ndio mimi na wewe tuangalie leo dhahabu kama ile kwa fedha yako ya Tanzania ni kiasi gani? Kiasi cha fedha ndicho ambacho wewe utakachotolea zaka. Kwa hiyo ndani ya mlango huu kuna masaili mengi, lakini almas'alatu alula, masala ya mwanzo kabisa anasema hukumu zakati fihima, hukumu ya zaka kwenye fedha na dhahabu, wa adillatu dhalika, na hoja ya kwamba lazima kutolewe zaka kwenye fedha na dhahabu. Anasema tajibu zakatu fi dhahabi wal fidda liqaulihi ta'ala, ni wajibu kutoa zaka kwenye dhahabu na fedha. Wajibu huu umepatikana wapi? Ni kwa mujibu wa kauli tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, na wale ambao wanaolimbikiza, wanaweka tu hazina, wanaficha dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillahi, na wala hawaitoi hiyo katika njia ya Allah tabaraka wa taala, fabashirhum biadhabin alim, basi watu aina hiyo wabashirieni adhabu kali umizayo. Fabashirhum, neno fabashirhum ni kalima ambayo mara nyingi hutumika kwenye jambo la furaha au neema, lakini ukiona neno hili limetumika katika sehemu ambayo si neema, ni jambo la huzuni na adhabu, ikaja fabashirhum, manake hiyo inaonyesha wewe sasa uliofanya istihzai na jeuri na kejeli kwa Mola wako, baada ya Allah kukutunuku vitu hivyo, Allah amekuumba wewe akakupa mali hiyo, halafu akakwambia toa kwa ajili yake na upate thawabu kwa kitu ambacho si chako, ukashindwa kutoa, na wewe unafanyiwa dharau ile ile. Fabashirhum biadhabin alim, watu aina hiyo wabashirieni adhabu, wabashirieni furaha, lakini adhabu alim ni kejeli unafanyiwa na wewe, ni kuonesha ni aina mbaya sana ya adhabu ambayo watapata watu wa aina hii. Hii ina symbolize ya kwamba ni aina mbaya sana ya adhabu ambayo watapata wale wote ambao hawakuweza kutoa zaka katika mali zao, iwe ni dhahabu iwe ni fedha, lakini ameshindwa kutoa zaka katika jambo la wajibu, amelimbikiza kutoa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo inaonekana kuna adhabu kali sana sana. Anasema wala yutawaadu bihadhihi aluquba ila ala tarki wajibi, na wala hapakemewi kwa adhabu kama hii ila pale ambapo inapotokezea mtu kuacha wajibu. Ili kuonesha tafsiri aya hiyo namna ya adhabu inavyosimuliwa, basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa tafsiri tuelewe. Fabashirhum biadhabin alim, wabashirieni watu hao wasiotoa zaka zao katika fedha zao na dhahabu, wabashirieni adhabu alim, adhabu yenye kuumiza, adhabu yenye uchungu mkubwa sana. Ni adhabu ya aina gani hiyo? Sasa sikiliza kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama ambaye anaizungumza katika kitabu chetu hapa. Ameisoma hadithi lakini ameikata Sasa nitaisoma hadithi kwa ukamilifu kutumia riwaya nyingine au katika kitabu kingine kuonesha namna gani adhabu ilivyo kwa wale wote wanaoshindwa kutoa zaka, iwe ni dhahabu, iwe ni fedha au ni mali au vyote itakavyokuwa, kuna adhabu kiasi gani. Ameanza kwa mujibu wa aya hiyo, akaongezea aya inayofuata. Ukiacha aya hiyo, yauma yuhma alaiha fi nari jahannama, siku ambapo atakapokaangwa na kuunguzwa kwa sababu ya hizo fedha na dhahabu katika moto wa jahannama. Fatukwa biha jibahuhum, hizo fedha na dhahabu atapigwa nazo pasi kwenye vipaji vyao vya uso. Yani ile fedha dhahabu inafinyangwa ndio kama bapa, alafu anapigwa nayo, anasugua nayo katika vipaji vyao vya uso. Wajunubuhum, na kwenye mbavu zao. Si hivyo tu, wadhuhuruhum, na kwenye migongo yao. Yani ile dhahabu na fedha imefanya kuwa bapa kama topu unaiona hii, yani mithili ya pasi, halafu inakuwa ya moto, yani ya moto, sio inakuwa ya moto kwa moto wa jahannam, halafu unapigwa nayo, unapakwa nayo usoni, kwenye mbavu, kwenye mgongo, wafanywa hivyo wewe. Halafu Allah anasema hadha ma kanaztum li anfusikum, hii ni kwa sababu ya nyinyi wenyewe mlijifanya wakorofi, nyinyi ndio wamiliki, ndio kila kitu, mlilimbikiza mkaficha kwa ajili ya nafsi zenu nyinyi tu, hamkushindwa kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhuku ma kuntum taknizuna, onjeni uchungu wa adhabu kwa kile ambacho nyinyi mlikuwa mmekificha. Ndipo sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ifuatayo, ma min sahibi dhahabin wala fidda la yuaddi minha haqqaha illa idha kana yawmul qiyama suffihat lahu safaihu min nari fa uhmiya alayha fi nari jahannama fayukwa biha janbuhu wa jabinuhu wa dhuhuruhu. Anasema ma min sahibi dhahabin wala fidda, hakuna yule ambaye aliyekuwa kamiliki dhahabu au fedha, la yuaddi minha haqqaha, hatekelezi katika hiyo dhahabu au fedha haki yake, hatekelezi katika hiyo dhahabu au fedha haki yake, illa idha kana yaumul qiyama, isipokuwa itakapokuwa siku ya kiyama, sufihat lahu, dhahabu hiyo au fedha hiyo itafanywa kuwa bapa, itatengenezwa mithili ya pasi kwa ajili yake yeye, safaihu min nari, tena bapa hilo la dhahabu hiyo fedha hiyo linalotokana na moto. Fa uhmi alayha fi nari jahannam, atakuwa akiunguzwa nalo bapa hilo katika moto wa jahannam. Fa uhmi alayha fi nari jahannam, atakuwa akichomwa nalo hilo, akiunguzwa nalo hilo katika moto wa jahannam. Fayukwa biha jambuhu wa jabinuhu wa dhuhuruhu, Fayukwa biya jambuhu wa jabinu wa dhuhuruhu. Sheikh, sikiliza hapo. Fayukwa biya jambuhu wa jabinu wa dhuhuruhu, atakuwa akipigwa nayo pasi ilo bapa la dhahabu au fedha. Jabinu jambuhu, kwenye mbavu zake, wajabinuhu, na kwenye paji lake la uso, wa dhuhuruhu, na kwenye mgongo wake. Kullama barudat, kila likipoa likiwa lina moto tena, uidat lahu fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana, basi hurejeshwa tena hilo bapa ambalo limepoa likapata moto tena kwa kiwango cha muda wa miaka 50,000. Subhanallah. Huyo amepigwa nalo limepoa, rejeshwa tena kwenye moto, halafu kwa kiwango cha muda huo linapashwa moto, halafu anaendelezwa kufanywa hivyo hata yuqda baina alibadi, mpaka patahukumiwa baina ya waja. Fayara sabilahu, halafu atazama sasa njia yake, imma ila aljanna wa imma ila nari, ama ataelekea peponi au ataelekea motoni. Huyo ni yule ambaye alikuwa na dhahabu au fedha, halafu ameshindwa kufanya vizuri katika ardhi hii, hakutoa vitu hivyo. Mwisho wa siku, siku ya Kiyama, ataunguzwa nazo tena, likipoa le napigwa moto tena kwa kiwango cha muda wa miaka 50,000. Anaendelea kufanywa hivyo mpaka pata hukumiwa baina ya viumbe, kisha atatazama njia yake, wapi aelekee, imma ila aljanna wa imma ila nari, ama aelekee peponi au aelekee katika moto. Nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam.